Akakutana naye akataka kumuua. Ni Musa alikuwa anataka kuuliwa. Ndipo Zipora akashika jiwe ngumu na kuikata ngovu ya zunga na mwana wake na kuibwaga miguuni pake, akasema, hakika wewe ni bwana arusi wa damu kwangu mimi. Praise the Lord. Kwa hivyo kama sio Zipora, Moses was busy doing ministry. Praise the Lord. Alikuwa anashughulika kabisa, lakini mpaka akasahau na jamii yake. Ambia huyo mko karibu na yeye, usisahau na jamii.
Ndũkariganĩrwo nĩ nyũmba yaku.
Yes, akasahau, akakuwa very busy. Na ikawa wakati akazirai alikuwa akufe, lakini Mungu akasaidia huyu mkewe akaweza kuokoa mume wake, akimuruithia na kihiga, akioya kagothi kau akĩigĩrĩra Musa, akawekelea mume wake ile Musa ili akarudi uhai.
Akamtahiri na jiwe. Musa.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa katika Mighty Foundation tunashukuru Mungu. Kitu moja tunayotaka sana ni kusaidia jamii yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jana Mungu alitusaidia tukaweza kununua mattresses kama 10 hivi. Tunataka vijana wale ambao watatahiri watahirie kule kwetu, wale ambao ni wa Wakristo, wale ambao watu wangetaka hawataki kuwapeleka kule kwingine, wangetaka kuwaleta kwetu, wawalete. Kwa hivyo tunapanga, hatujui kuna lipishangwa aje, lakini sisi hatuna biashara.
Amen.
It's not about business, it is about helping the boy child. Yaani ni kusaidia kijana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tuko katika hiyo mradi ya kusaidia jamii. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ukisikia tukisema wakati ni fulani na pesa ni fulani, usiwe na shida. Juu pia ni lazima tutatoa kitu juu watoto si watakula vizuri. Nakwambia tunawabaia mattresses zile zinafanana na sisi. Praise the name of the Lord. Mungu awabariki. Tunapochapia mume wangu makofi tena, ndio aweze kuwahubiria na ndio ana neno leo siku ya leo. God bless you. Wacha nikuache ukae pale nisikize. Ndio. Asante.
Bwana asifiwe. Nataka kwanza nijitambulishe vizuri, kwa maana vile nilisema tu juu juu kwa sababu nilikuwa najua nitaongea tena. Niko na rafiki yangu mwingine ambaye tulikuja na yeye ambaye amesimama pale nyuma yangu. Nilikuwa nimemwacha kidogo huko nje, na ni rafiki ambaye atanisaidia sana kwa lile somo ambalo tunataka kusoma. Siku ya leo ningetaka niongee juu ya what we call faith that moves. Yaani imani inayosonga mbele. Na wakati ambapo nilialikwa na mchungaji my father Reverend Karanja, nilikuwa nafikiria kwa sababu kuna some things, yani kuna mambo hapo alikuwa ameniambia juu ya vile alikuwa wakianza hili kanisa, na kwa hivyo nilipofikiria nikaona ya kwamba vile walianza ni lazima iwe walikuwa na imani ya juu sana, kwa sababu mimi nimeishi hapa this area for more than 30 years, na ninajua hii area I think about 30, inakaribia 40 years kutoka wakati ambapo niliingia sehemu hii. Kwa hivyo ninajua hii sehemu ikiwa na miti mikubwa hii and the size yote ninaijua kwa sababu Boma moja tu hapa chini ilikuwa moja peke yake, na hiyo sehemu ingine yote ilikuwa kichaka. Tulikuwa tunapitia hapa, giraffes, zebras, wanyama wa aina nyingi nyingi walikuwa hapa. Na kwa hivyo nilijua hata wakati alipokuwa akiingia alikuwa anaangalia, anaona ile makonge, anasema huyu ni mtu mwingine. Anaingia anaona kimti kubwa, anasema huyu ni mwingine. Kwa hivyo hakuwa anaona nini, alikuwa ameona mbali sana. Na hata watu wanaweza kushangaa vile mmeendelea, lakini ni kwa sababu ya imani. When I was thinking about imani, nilifikiria juu ya jamaa mmoja alikuwa anaitwa Daudi. Na Daudi was anointed au alitiliwa mafuta na Mungu wakati alipokuwa kijana mdogo, wakati alipokuwa akiangalia mbuzi ya baba yake. Na nilipokuwa nikisoma soma hapo nikaona ya kwamba kuna wakati alitumwa na baba yake aende akaangalie ndugu zake waliokuwa kwa vita. Wakati huo mfalme alikuwa Saulu. Na alipotumwa ni kama walimchekelea. Wakati ambapo aliangalia akaona ya kwamba huyo Goliath, na Goliath alikuwa mtu mkubwa sana na alikuwa mtu mrefu. Inasemekana alikuwa karibu 10 feet. Nataka sasa tutengeneze Goliath. Mimi kimo changu ni 5 foot. Hii si 5 foot. Ni kama 4 4 4 hivi. Sasa nataka ujaze. Naona nimeongeza ngapi? 4. Na alikuwa almost 10. Kwa hivyo hata haijafika ile nini kiwango yake. Unaona vile alikuwa mrefu? Alikuwa mkubwa. Jaza hapo. Ujaze ile mwili yake, usione mti. Sasa ona mabega, ona mikono. Alikuwa mkubwa kabisa. Na huyu ndiye mtu ambaye Goliath alikuwa anataka kung'ang'ana na yeye. Lakini kwa nini? Kwa nini hakuwa anaogopa? Unajua wale wengine askari na walikuwa trained, walikuwa wanamwangalia, akikaribia wanatoroka. Lakini Daudi hakufanya hivyo. Alifanya nini? Alisema mimi nitapigana na yeye. Na akasema mimi nimezoea. Hata wakati ambapo Saulu alimpatia zile nguo zake na ile silaha wanatumia, that armory, alisema mimi siwezani na hizi. Na kuna neno ambalo linafurahisha kwa sababu alipokuwa anatukanwa na Goliathi, alisema ya kwamba yeye anaenda na Mungu wake. Hiyo imani aliyokuwa nayo, unajua alisema tu with a sling. Wacha kwanza. Alibeba mawe ngapi? 5 stones. Ya hii which were very smooth. Kisha alikuwa na lakini sio kigudha kama hii. Ni ile ingine walikuwa wanaweka pale wanazungusha hivi. Lakini sisi tumezoea hii. Kwa hivyo aliweka. Naona kama alikuwa mrefu kama yule kijana akiwa pale. Akasema sasa huyu nitafanya nini? Nitamgonga. Akiwa wapi?
Akaachilia yule Goliathi akafanya nini? Akaanguka. And David alitumia ile upanga ya Goliath ndiye alimkata nayo, kwa sababu yeye alikuwa tu na tumawe na alikuwa tu na ile sling ndio alikuwa anatumia. And I concluded to say this is faith that moves. Ni imani inayosonga mbele. David hata akiwa alikuwa youth na hakuwa na experience, alienda na Mungu. And he had faith and he knew that he was going to do it because he had fought lions, he had fought, yani to protect his sheep. Kuna wale wanyama alikuwa anapigana na wao, and he was using that sling. That is faith. Faith that moves. Imani inayotembea. Na tukiwa na imani inayotembea, one, tunajua ya kwamba that faith is a title deed. It is not a guess. That faith is a title deed. When you read from the book of Hebrews, Hebrews 11 verses 1. Hebrews 11 verses 1 says, faith is the assurance of things hoped for, the evidence of things not seen. Yani, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. So that assurance is the title deed. My dad died in 2016. Na alipokufa, najua mtu akiaga ni lazima turudi kwa ile nini zake tuangalie kama kuna kitu alikuwa amefanya nini, ameacha, ile ametuonyesha na ile ingine hajatuonyesha. Lakini kwa ile vitu vyake kuna kitu tuliona. There was a title deed. Na hiyo title deed ilikuwa ya shamba alikuwa amenunua huko Rumuruti, na ni kubwa. Na hiyo ndio ilikuwa thibitisho ya kwamba tuna shamba pahali. Na wakati ambapo tulikuwa tumeketi na ndugu zangu tukaambiana, yes, we have the title deed. Hii inaonyesha ya kwamba we have something somewhere. Na that paper, when you buy land, you hold such a paper. Nilisahau ningekuja na title deed, lakini mnajua title deed inakaa namna gani. Sasa when you hold, even we had that title deed, au tulikuwa na hiyo title deed kabla hatujaona shamba. That was the title deed. Na tulienda huko na tuliona. That was, I think it was last month ndio tulikuwa tumeenda na tukaona kweli iko na tukaonyeshwa. So that title deed ni proof that that piece of land is ours. It's the proof. Sasa tunangoja tu, we just go there and develop. It is the proof. That faith or faith works the same. We also have title deed. You hold God's promise before you hold the result. Hold God's promise before you hold the result. That is,
Simama na ahadi Ya Bwana hata kabla hujaona thibitisho.
That is, for example, tunasema ya kwamba kama kuna wakati ambapo aenda, especially the youth, kuna wakati ambapo mtu anatafuta kazi, anatafuta kila wakati, lakini anakosa kazi. But if you hold God's promise, then you'd say, you don't have that job yet, but you have. I will never leave you or forsake you. I'll never leave you or forsake you. Kwa hivyo hata wakati unatembea unakumbuka ya kwamba hata kama sijapata, tuko na Mungu and I have that job ile Mungu ameniwekea. Ni wakati hujafika, so I still have the job. Au wakati mwingine you don't have the healing. Kama the day before yesterday, I have a niece who is sick, na nilimpigia simu after going through this, nikasema I have this, with his stripes we are healed. Hata kama sijapona. So what did I do? Niliita nikasichana kako huko Ruiru, nikamuita. Nimekaa sana bila kuongea na yeye, nikamwambia nimesikia what you are going through and I want us to pray. Kwa ile imani, najua ilikuwa inanifanyia kazi hata wakati ambapo nilikuwa najitayarisha. I usually tell God, let this word work in me before those who are going to hear it from me, kwa sababu yeye ndiye atanitumia. And it really worked, kwa sababu tuliomba na yeye and she went for check-up, na baadaye mama yake hata yeye amekaa kama miaka 3 4 hivi hatujaongea, hata kupigania simu. Akanipigia jana usiku akaniambia, oh, nani aliniambia mlikuwa mnaomba na yeye. She is named after my sister who is deceased. Na nilifurahi sana kwa sababu mliomba na yeye, na aliniambia na leo ameenda hospitali, na unajua hii ugonjwa amekaa for 2 years. The treatment that she was receiving sio ile ilikuwa. Kwa hivyo wakati ambapo alifanyiwa nini testing, alionekana na ikajulikana ni nini inamsumbua. So the treatment ile alikuwa anapatiwa sio ile ya ugonjwa yule alikuwa nayo. Yaani ndarathondeka ũguo mũrimũ ũrĩa arwarĩte. Lakini kutoka wakati ambapo tuliomba ikajulikana shida ni nini. And that is God. Kwa hivyo ikijulikana siri, he is going to treat the disease and he is going to get well. And I believe within no time atakuwa sawa na atakuja kumjua Mungu na ajue yule Mungu tuliomba ndiye alifanya ijulikane, na huyo ndiye nitaishia, nitaenda kwake ili aendelee kunibariki. That is faith that moves. You start by the promise that is given by God, yani usimame kwa ile neno la Mungu vile imesema, just believe in that and it is going to happen. It's only believing, not anything else beyond that. Two, the faith that we are talking of is the faith that will make you to talk to the mountain. Talk to the mountain. Na hapa ningetaka ujitayarishe kwa sababu you are going to talk to the mountain. Sikuwa nimemwambia, ningemwambia pale nikianza.
I'm a teacher by profession. I was trained and I went to college for about 2 years. Na wakati ambapo tulikuwa tunafunzwa, wale ambao wamepitia hapo mnajua ya kwamba after some time you must go to for teaching practice. Na alipokuwa tukienda lazima ujitayarishe. Ndio sababu kuna vitu tulikuwa tunaambiwa tutengeneze. Hii inatokana na inaitwa teaching aid. Na ndio sababu sisi tunaweza kukumbuka kufanya nini? Kutengeneza vitu kama hivi out of that training. Na wakati ambapo tulikuwa tunafanya hivyo, ni to exercise what you are going to take to the world. Na kwa sababu mimi nilifanya hivyo na nimefanya hata leo, nataka ujitayarishe kwa sababu you are going to do some practicals. Here, tutafanya. Nafurahi kwa sababu hata my father Reverend alituangalia akajua hawa watu hakuna kitu wanafanya. Simameni nyinyi wote. Si sahihi. Ni vile alisema simameni, you are going to sing together with the choir. That is the practicals. Kwa hivyo tuko pamoja. Vile alifanya ndivyo hata mimi nitafanya, kwa sababu yeye ni baba yako. Nitafuata vile amenionyesha dakika iliyopita. Now I would like us to look at, tuangalie neno kutoka kwa Mark 11 verses 22 to 24. 22 to 24. 22. This is where Jesus is teaching about the power of faith. And 22 inasema, and Jesus in answer said to them, have faith in God. Yani muamini Mungu. For truly I say to you, whoever says to this mountain, be removed and thrown into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that what he says will take place, he will have whatever he says. Yaani yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. And therefore, verses 24 says, therefore I say to you, whatever you ask for when you pray, believe that you will receive it and you'll have it. Yani, kwa sababu hiyo namwambia yoyote muiombayo mkisali, amini ya kwamba mnaipokea, nayo yatakuwa yenu. So the Lord here, Jesus emphasizes the power of faith. Ile nguvu ya amani. And if you believe that God has answered our prayer, he surely give what you ask. Atatupatia what you have asked. Ile kitu umeuliza, bora tu umeamini. You just wait for the answer from God. And now I would like us to start by this point. When he is talking about mountain, ile mlima, sio kama ile yani mlima tunaangalia kama ile Kilimambogo tuende Pale kwa Kilimambogo, uambie Kilimambogo toka hapa, eh? Sio mlima aina hiyo. Ile mlima anaongea ni ile mashida tuko nayo. Kwa mfano kama vile nimesema, ile mlima nilikuwa naona ni ile ugonjwa ilikuwa na huyo msichana. Na kawaida kila mtu ako na mlima. Mimi nataka wewe ufikirie saa hii, kwa sababu you are going now to do it practically. Wewe angalia ile mlima unaona, iangalie, useme hii ndio mlima. And I'm going to talk to this mountain. And this mountain must move. Lazima niitupe baharini. Hiyo mlima, si unaiona? Eh? Nataka just 1 second or one minute uiangalie. And you speak to the mountain. Speak to it. Uiambie lazima ifanye nini? Itoke. So you stop talking about the mountain. Talk to the mountain. Unajua kila wakati tunaongea juu ya that mountain. Oh, hata wengine wanasema oh, ile kaugonjwa yangu ya hapa sijui imefanya nini. Hata umeimiliki, imekuwa yako. Eh? Unaenda ukiambia wale wengine nimekuwa mgonjwa siku nyingi. Yaani hiyo mambo yote. Today tunataka sasa we speak to the mountain. Don't talk about the mountain. Speak to that mountain. Na vile utasema, unajua hata itakuwa rahisi sana kwa pastor hapa. Utakuwa kila wakati unamwambia pastor niombe, pastor fanya hivi, pastor. It is you who is going to talk to that mountain. Iambie ifanye nini? Itoke. Ningetaka tusimame kidogo. Na unajua ile mountain iko mbele yako. Just speak to that mountain. Uiambie ing'oke. Wewe ndiye unajua mountain yako iko namna gani. Tell it to move in Jesus' name. Lord.
And now in the mighty name of Jesus Christ, you mountain,
In Jesus' mighty name. Father, I give you the glory. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Oh, Lord, Almighty. Lord, thank you. Give us the seed, the dear Father. In Jesus' mighty name, thank you, dear Father, that you prophesy in Jesus' mighty name. Even dear Father, dear Father, in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Worship you. We give you the glory for the honor in Jesus' mighty name. Thank you. Oh, thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Asante Mungu. Asante Mungu. Worship you, dear Father. I worship you, Lord Almighty. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Amen. In Jesus' name we pray. Amen. Amini ya kwamba imetendeka. Imisi damu. Na ni vizuri uamini. Nilisema ya kwamba mimi when I was in training ya walimu, unajua you are being posted in different schools. This time you go to this one, another time you go to another one.
Unaenda hivyo mpaka umalize ile course unafanya. Na nilikumbuka wakati ambapo nilikuwa najitayarisha na naomba, kuna pahali huko Eldoret, nilikuwa Eldoret, ile college inaitwa Mosoriot Teachers College. Na kuna shule moja nilitumwa, na tulipoingia tukaanza kutembea. Unajua wakati huo mtu anabeba mizigo, manila paper, sijui ni vitu vingi, including those teaching aids kama ile. Tulipokuwa pale tukiingia, tulipokaribia madarasa, nikasikia watoto wameanza kuimba. Walikuwa wanasema ART. Akasema ART, another rotten teacher, ART. Ni watoto ambao unaenda kufundisha. Haya, sasa unakuwa na nini? Na kauoga fulani ukiona hawa watoto, lakini najijaza, unasema hata hivyo hawanijui, watajua I'm not the rotten one, I'm somebody else. Sasa nikaenda. In fact, najua kitu ya kwanza ni you create that nini inaitwa rapport, eh? Mnajuana kidogo kidogo, mnacheka cheka kidogo kidogo, unatoa nini, una ũgeka twana tunini ũguo nĩgetha mũkĩiganane ũguo. Sasa tunaendelea. Haya, nakumbuka the following day nilikuwa nifanyiwe assessment. Assessment, tutor anakuja anakaa pale nyuma, anaandika, sikiliza, anaona vile unafanya, kama unaendelea vile ulifunzwa huko. Sasa nilipokuwa pale, nakumbuka huyo tutor alikuwa anaitwa Maike, alikuwa wa psychology. Alikuja akaniuliza, "We Mwangi?" "Yes sir." "Kuna shida gani hapa ile umekutana nayo?" Sasa si unaona kutoka niingie nilikuwa na ile kashida ya another rotten. Nikamwambia hawa watoto they don't have discipline. They don't have discipline. Nilikuwa nadhani atanihurumia. Kaandika kwa ile nini report. Aliandika no class control. Si ni mimi nimemwambia? Eh? I was supposed to control that. Lakini nimemwambia ati nimeshindwa. No class control. Lakini yeye kwa grade yake alikuwa ameniandika vizuri, hata nisahau. Kwa hivyo nilijua nilikuwa nimeperform, kwa sababu pale you are not supposed to write the nini ati niione, lakini sijui ni kwa nini alisahau, akaandika tena akakumbuka, si, I was not supposed to write. Akacancel nikuthogothania ũguo ili nisione amenipatia nini, lakini nikiangalia kwa makini nikaona alikuwa amenipatia B. Kwa hiyo nikasema, hata kama hapa amesema no class control, ninasema hivi kwa nini? This is what usually happens when you pray na unaambia mlima ng'oka, toka. Shetani anataka kuonyesha hukufanya chochote, eh? Anataka kuonyesha kuwa iko tu pale ilikuwa. There is no healing. Na anakuambia usijidanganye, you have no control of this. Lakini kumbuka, it is not you who is doing it. It is God who is doing it. Because you have the faith that moves. Yeye ndiye atatenda. Kwa hivyo ile shida iko pale, ujue ya kwamba si wewe utafanya, ni Mungu atakufanyia. Faith moves God. That is point number 3. Faith moves God.
Tuangalie Luke 8 verses 43 and 44. Vile inasema ya kwamba and a woman having a flow of blood for 12 years, who had spent all her resources on doctors and could not be healed by any, came up behind him and touched the hem of his garment. And immediately her flow of blood stopped. This is faith that moves God. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. This woman didn't give any speech. Hakuongea. She just reached out and touched the hem of Jesus' coat in a crowd. This is one move, one touch, and the bleeding stops. Faith moves. It is active. Kwa hivyo, let faith move God. Na akapata kupona. Lastly, number 4, faith walks before it sees. Faith walks before it sees. For example, you have several servants of God who did walk before they saw. One, somebody like Abraham walked out without address. Hata hakuwa na ile tunaita siku hizi Google Map. Aliambiwa just go to a place that I'm going to, na akaanza kwenda. Why? Because he had that faith. And the faith walks before it sees. Abraham took Sarai, his wife, and this one is recorded in Genesis 12 verses 4 to 5. You can read that one. Na alichukua familia yake and all what he had from that place that they were with the father. Najua walikuwa wamehama kutoka, is it Ur, wakaenda Haran. Na Haran ndipo baba yake alikufa. And so Moses now is moving with the wife, all his property, na anaenda to Canaan, pahali ambapo Mungu alikuwa anataka kumpeleka. Na hakuwa amefika huko, na kulikuwa na watu wengine ambao wataondolewa huko na Mungu. But faith walks before it sees. Look at somebody like Noah. Alijenga yakaza when there were no clouds. And I think if I'm not wrong, before that hakukuwa na mvua. Maji ilikuwa tu inatokatoka huko chini. So he did not have any idea of rain, kama vile tunajua. Hakuwa anajua ati kutanyesha. Hata aliambiwa kutanyesha, lakini hajui ni nini hiyo, ni kitu inakaa namna gani. Hata hakukuwa na mawingu. Ati aseme ukiona mawingu ikija hapa, kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu. Hakuna kitu ambacho alikuwa anajua ya aina hiyo. And so he just moved before there were crowds. Look at Peter stepping on water before it got solid. Haikuwa imekauka, lakini aliangalia Yesu akamwambia, kama ni wewe niambie nikuje. Na akaruka kwa maji akaanza kutembea, because hiyo kuamini Alifanya hivyo even before that water. Nadhani sasa alipokanyaga labda iligeuka ikawa kama ile nini ni ice. Hatujui kwa sababu hatujaambiwa. Hata kama baadaye labda aliona nini some waves somewhere akastuka sasa. Hiyo ni mambo ingine. But the first thing, he stepped on the water before it got solid. And so faith walks before. Lakini tunapofikiria juu ya faith, faith iko na adui, enemies. Ningetaka kwanza tuangalie a few of them. There are so many enemies of faith, na ningetaka tuangalie just 3 or 4 of them, and then we conclude our lesson. So we are saying here that many, many, many things will try to keep your feet from moving. One, delay. Hii ni wakati ambapo umeomba, umeomba sana, but kuna delay. Naangalia, naambia Mungu, God, it is taking too long. It is taking too long. Unangoja, unangoja, unaona kama haitatimia. Kama sasa kuna wakati ambapo nilikuwa naambia Jennifer, hii nyumba tulijenga hapa na tulisema tutaitumia. Feel like nitaingiza watu huko. Naniambia hapana, hatutafanya nini? Just wait. Kwa sababu naangalia naona about 2 years now hatujaanza vizuri vile tulikuwa tunataka kuanza. So sasa mimi nilikuwa nao a bit impatient. Kama hii nikipatia mtu ananiambia hapana, itaharibika, itafanya nini hii. But we have the now that it is going to take off and we are going to do the work that God intended us to do. So like Abraham, unakumbuka Abraham, he waited for a child until his wife suggested that they get a child through her servant Hagar. Kwa sababu alikuwa anangoja, wanangoja, mtoto hakuji. Sarai akamwambia hapana, jaribu na huyu tupate that child, because that is an enemy to faith. And you know, Abraham was a faithful man. Another enemy is that it is disappointment. I tried before and it did not work. Wakati ambapo niliokoka, nienda kwa kanisa iko karibu kwa Madhara. Discouragement. Nikaambiwa sasa kwa sababu wewe uliokoka, ilikuwa on a Saturday, now ni Sunday, na yule ambaye tuliomba na yeye akanialika twende kanisa, nikaenda kanisa. Sasa nilikuwa nataka kutoa ushuhuda. Nilipoanza nikasikia kama ndiye kana ndio wala thoni. Kwa nini? Shetani hataki nitoe ushuhuda. No iromo chainaina. Ndo njukie undu ni kuina iromo. Wakanipigia makofi. Mimi nikakaa, wanajua ni nini inafanyika. Mimi nikakaa chini. But after that, Sunday hiyo ingine nilienda. Sasa nilikuwa na nguvu na nikatoa ushuhuda kabisa. The same case happened. Mimi nilianza kufunza nikiwa untrained. Na ninakumbuka that day, ilikuwa tarehe 7, that is January, 7th January 1985. Nakumbuka kwa sababu nilipatiwa darasa. Watoto kama wale walikuwa hapa, ninawamiss, sikuwa nadhani watatoka. Sasa nikaenda kwa darasa nikaangalia, it was science. Kwanza kuna ile kitu inaitwa schemes. Nilikuwa hapo mbeleni nimeonyeshwa vile tutatengeneza scheme, na niliandika scheme yangu kwa ile kitabu nilipatiwa, nikaona hata haitoshei kwa nini. Yaani nilitengeneza the scheme, hiyo material yote ikaisha kabla ya tabu kuisha, na ni ya mwaka moja. Sasa nimeambiwa niingie darasani. Nikaangalia watoto. Sasa nikashindwa nitaanzia wapi. Nikaenda kwa wall, nikaandika pale small animals. Nikikumbuka hiyo topic, small animals. Nikawaangalia, hebu fungua kitabu page, wakafungua. Unaona hiyo konokono? Chora hiyo konokono. Nikatoka kwa darasa nikasema, hii kazi hata kama niliuliza, that is my last lesson, sitafunza tena. Nikatoka, hata sikuingia kwa staff room. Nikaenda. Kuna pahali, sijui wale ambao wametembea side hiyo, kuna pahali kuna ile inaitwa Muhoho High School. Imezingirwa na kajia hivi. Nilipofika kwa ile kona ingine nikaona, nimeenda kwa nini? Nikapitia kwa ile kajia ingine. Nikarudi, sikuambia mtu yeyote ati nilikuwa nimetoroka. Kaenda nikachukua vitabu, nikajua vile nitafanya sasa, nitaenda nijitayarishe kabisa, hata niandike kila kitu. Nikiingia kwa hiyo darasa nitasoma pole pole, nione kama watoto wataelewa. That is how I started. Nikaendelea kwa imani, hata kama sikuwa nimeokoka, hiyo imani ikaniingia. Nikijitayarisha vizuri nitafanya kazi. Kwa hivyo the disappointment, I tried before and it did not work. Hata kama ulijaribu, do it again and again. Eh? And you are going to succeed. And then we have distractions. Distractions ni kama scrolling someone's chapter. Maybe like it's a disappointment. Like sasa nikuja hapa. Sisi hatukuanza nini, tulianza juzi. Niangalie hapa. Sasa nyinyi mko chapter 20 na mimi niko chapter that I wanted to be in chapter 1, chapter 20, but I'm still in chapter hiyo ita nileta chini. I'm going to be, that is a distraction. Nianze kujiuliza, ai, kweli naweza kufanya kama reverend kweli? That is disappointment. Na inaweza kuleta na wengi wamefunga makanisa kwa sababu ya hiyo. Anataka kuwa kama so and so. Mimi naamini ya kwamba kama Mungu ameniitia watu wawili watatu, wacha nikae na wao mpaka afungue njia niwe kama yule ninaona, kwa sababu wakati huo utafika. Si hata tunasoma juu ya talanta. Yule alipatiwa kulingana na vile anaweza. Kama Mungu ameona sasa nitaweza mpaka hapo, wacha nifanye mpaka hapo. Nikiwa mature enough, atanipeleka hiyo ingine, lakini ile kazi ninafanya ni yake tu. Lastly, faith says, I'm not waiting to feel Ready. I am obeying what I already have. I'm not saying, oh no, I'm not waiting to feel ready. If there is something imewekwa kwako kwa sababu ya hili kanisa, usingoje ati you feel now I'm ready kwenda huko mbele na kuwa wa kwaya. No. That voice that you heard, ile sauti umesikia, obey that. Other things are going to come. God is going to put them in you. Na utajiona ya kwamba utafanya na labda hata uwe juu kabisa vile hukuwa unafikiria. So najua kuna rafiki yangu mmoja ni wa huko Murang'a na alikuwa anatembea usiku, akachelewa kidogo, hakuwa na torch ile kasimu yake nini ka mobile ilikuwa imejizima. Najua hii iko na katochi unaweza kumulika, lakini kuna ile nini ile truck unaweka kwa yani mugogo migogo ile ikagirwo handu uguo kuna ya kuruka. Sasa hata alikuwa hajui vizuri iko wapi, lakini he had faith. Akasema mimi siwezi nikalala pande ile ingine, lazima niende ng'ambo ile ingine. So alikuwa anagusagusa na mguu, anakanyaga, hata hajui kama imekatika kidogo, anaweka hiyo ingine, anaenda akifanya hivi, eh? Anaenda tu anakanyaga mpaka anaenda. Is faith. Na hata kama huoni, the step that is there, know that the God who called light out of darkness can call your next step out of this darkness too. That God who called, yule aliita mwangaza kutoka kwa giza, he can call the next step out of this darkness too. Kwa hivyo tunaweza kuona kama kuna giza, lakini Mungu anaweza kuleta hiyo mwangaza. Why? Lastly, faith, or without faith, it is impossible to please God. Hebrews 11 verse 6. So kama tunataka, yani pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Haiwezekani. So today's lesson is that we must have faith in God. In everything that we do, let's have faith. And that is what I'm praying for myself, that I have faith every time that I pray. Let us pray. Lord, we thank you for this message. We thank you for the assurance that whoever says to any mountain, be removed and thrown into the sea, and does not doubt in his heart, but he believes what he says will take place, he will have whatever he says. Lord, help our unbelief. We trust in you in everything you have given us. For in Jesus' name we pray and give thanks. May God bless you.